Kumshukuru Mungu na shukuru kanisa kwa msaada wao. Mimi nilikuwa na mama yangu ambaye alikuwa anaumwa, lakini bahati mbaya Mungu amempenda akafariki. Lakini namshukuru Mungu, tarehe 2 nimezika mama yangu. Nalishukuru kanisa kwa kuniunga mkono na kujumuika nami. Tumeweza kuzika mama salama. Ninawashukuru hata kwa sapoti yao. Ninawashukuru hata kwa wale wote ambao waliweza kufika. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Maana tarehe 3 nimezika baba mwezi wa 8 na tarehe 2 nimezika mama mwezi wa 9. Lakini yote ni mipango ya Mungu. Ninawashukuru kwa sapoti yenu. Mungu awabariki.
Nalishukuru kanisa kwa kuweza kujumuika pamoja nasi, maana udada ni jirani yangu na mimi ndio niliyomshuhudia tukawa pamoja nasi. Lakini yote tunamshukuru Mungu, maana udada ametokea katika familia ambayo ni ya wale wenzetu. Pamoja na hayo yote, Mungu alikuwa pamoja nasi, maana kulikuwa kuna utata kidogo kwa sababu huyu amekuja kuabudu kwetu. Lakini Mungu alitupigania tukawa washindi, mambo yalikwenda vizuri, kila kitu kilienda sawa. Nashukuru sana, namshukuru sana Mama Epi na mchungaji kwa ujumla kuruhusu watu kufika mahali pale. Maana nilikuwa mwenyewe sasa ndio Mkristo, watu wote wananiangalia mimi, huyo ndio rafiki yake, sasa ngoja tuone tutafanya nini. Lakini nilipopata support nami nilitiwa nguvu kwa sehemu, nikajua kanisa liko pamoja nasi. Mungu awabariki, muendelee na moyo huo huo ambao ni moyo wa umoja. Mungu alibariki kanisa.
Mwaka juzi tukawa tunaendelea na ibada, lakini mchungaji akawa amesema kwamba kuna familia zingine ambazo wametengana, kuna watu wengine ambao hawajali ndugu zake, na mimi pia nikawa ni mmojawapo. Kaka yetu wa kwanza kuzaliwa katika familia yetu alikuwa hatujali, yupo tayari kumnunulia mtu mwingine gari, kumjengea nyumba, kumfanyia mambo makubwa, lakini sio familia. Lakini mchungaji akawa amesema naomba muandike kwenye maombi mahitaji matatu, tukaandika. Mimi nikawa nimesema Mungu amkumbuke kaka yangu aweze kutuangalia wadogo zake. Lakini namshukuru Mungu ni mwema kweli, toka mwaka juzi, toka mchungaji alivyofanyia huduma kweli nimeona mabadiliko makubwa. Tumeona akitutafuta wadogo zake wote, akitukusanya, tukipanga pamoja, tukipanga mambo yetu kila familia, tukijadiliana, tukielewana kwa pamoja. Kwa hiyo nimesogea tena katika madhabahu haya kumshukuru Mungu na pia aendelee kumkumbuka kaka yangu.